He has said that I'm fire.
Amesema eti yeye ni moto.
No, I don't take that.
Hapana, si moto yeye.
But maybe you can see I'm fire
Lakini unaweza kuona moto
because there is inside eyes, the eyes of the Holy Spirit.
kwa sababu kuna Roho Mtakatifu ndani yako.
The eye that is inside him,
Je, ujumbe ambao Mungu amempea, The machos.
the eyes.
Oh, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Yes.
I love that.
Lazima uchekeshwe kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I love that. Okay.
Lazima uchekeshwe kidogo ili usilale.
Praise God.
Hallelujah.
You know, in this sermon,
Unajua katika hili neno,
in the service,
katika hii ibada,
you know, if people are not alive,
kama watu hawako hai, hawawezi pokea.
they cannot receive. That's why when you see Reverend Ng'ang'a,
Ndio maana unaona Reverend hapa,
Reverend Ng'ang'a,
Reverend Ng'ang'a, kama anahubiri,
when he's preaching, he maybe use the instrument,
anaenda, huweza akatumia vyombo,
he may sing to the people,
anaweza tumia watu,
maybe he may create jokes in the altar,
anaweza kutumia utani.
but it's not because he's full of jokes.
Si kwa sababu eti Ng'ang'a ni mwingi wa utani.
He's bringing that activeness to the service.
Analeta ule ukaribio na ile hali ya wewe kuwa sawa katika neno la Mungu.
That's why Jehovah Jesus Christ,
Ndio maana Yesu Kristo,
he used some proverb to preach.
alitumia misemo akieneza Injili.
Sometimes when you take the salvation direct the way it is,
Moja, siku zingine ukichukua neno moja kwa moja,
people will not receive what you are speaking.
watu hawatapokea vyenye unafundisha.
When I will tell Brother Harrison, when I will tell Brother Harrison that you are going somewhere, if I will not come to the other connection of proverb,
Repeat. Nikimwambia ndugu Harrison tunaenda mahali, ikiwa sitamwendea katika ile hali ya kutafsiri,
he will not get that prophecy.
kwa hiyo hatapata ule ufunuo au utabiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
But if the service is really active, if the service is really active,
Asijapata. Kama ibada iko wazi ama moto,
then the sermon will get to the people.
hivyo ujumbe.